Na huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa miongoni mwa wale manabii alifariki. Na alifariki akaacha watoto. Na ni watoto wa kiume. Umejua wapi? Kasome Biblia ya Kiingereza kwa sababu inafafanua vizuri, inazungumza, haisemi tu wana, kama ni wa kiume itasema son. Kasome vizuri. Na alipoacha familia, kuna kitu cha kwanza ambacho nilikiona ndani. Watu wengi sana huwa hawaelewi kufiwa na mtu ambaye ana nafasi ya 100% kwenye maisha yako ni kuingia kwenye msimu mpya. Hawa wamefiwa na baba, kwa hiyo wataishi maisha yao yote bila kuwa na baba mzazi. Sijui unanielewa? Kwa kiroho ni msimu mpya kwao. Wanatembea kwenye msimu ambao walizoea wakimwona baba ametoka kwenye utumishi, wanaenda wanamkumbatia, amekuja na zawadi, anazungumza nao, anawaombea na kadhalika, kama ulivyo na baba mzazi. Inawezekana wewe sio ajabu sana, mimi nimeondokewa na baba, kwa ninaelewa ninachokizungumza. Huu ni msimu fulani ambao ni mpya. Ni msimu ambao hakuna mtu ambaye angependa aupitie. Na ni msimu ambao mara nyingi kwa asilimia kubwa, ni asilimia chache, unaiacha familia salama, hasa kuondokewa na baba au mama. Usichukulie watu ndugu tu wa kawaida, chukulia nafasi ya baba, mama, mtoto. Ni msimu mpya. Tunaelewana? Kwa hii familia ilikuwa kwenye msimu mpya. Na Mungu ni mwaminifu sana. Kulingana na ile Zaburi tuliyosoma 37, hajawahi kumwacha mwenye haki. Hajawahi kumwacha mchaji. Elia akatumwa kupita kwenye ile familia. Mama alipomuona Elisha kwenye ile familia, sikia mama alichosema: mtumishi, mume wangu amekufa, na wewe unajua ya kwamba mume wangu alikuwa mcha Bwana, na wewe unajua ya kwamba mume wangu alikuwa mcha Bwana, lakini aliyekuwa anamdai anamuia madeni amekuja kuchukua watoto. Kabla sijaenda kwenye jambo hilo la muhimu, vita ambayo ilikuwa ni madeni ya baba imehamia kwa watoto. Mama hachukuliwi, mama ataachwa nyumbani, watoto wataenda kufanya kazi kwa yule anayemdai baba. Kwa vita ya madeni ya baba ndio utanielewa napokusemesha msimu mpya. Vita ya madeni ya baba imeenda kuwa maumivu kwa watoto, maana wakichukuliwa wakawa watumwa wa yule bwana, watatumikishwa na yule bwana mpaka wakompaseti lile deni. Atawatumikisha anavyotaka. Kama ni kuuza pombe watauza pombe, kama ni kuacha shule itabidi waache shule mpaka watumikie lile deni. Kwa hiyo vision za wale watoto zinakufa. Usipojua mambo haya ya kiroho unaweza kuchukulia kawaida, lakini ukiangalia jicho la rohoni unaelewa ile familia watoto walikuwa kwenye riski sana ya kupoteza mwelekeo wa maono yaliyokuwa ndani yao. Kama sio mkono wa Bwana ambao utawarescue, maana yake adui atatumia huo mlango wa mauti ya baba kupitisha uharibifu kwenye future za watoto. That is number 2. Jambo la kwanza, msimu mpya. Jambo la pili, msimu mpya umekuja kwenye uharibifu wa vision ya watoto. Angalia mama anavyotumia. Mama anamwambia, mume wangu amekufa, na wewe unajua ya kuwa mume wangu alikuwa mcha Bwana. Kwa hiyo mama anatumia kigezo cha uchaji kumlingana Bwana aweze kufanya jambo kuwatoa kwenye shida. Mama anatumia kigezo cha uchaji. Mama hakuwa mcha Bwana, haelezi kama yeye ni mcha Bwana. Watoto hawakuwa wacha Bwana. Biblia haielezi, imenyamaza kimya kama watoto walikuwa ni wacha Bwana. Ila mama anachokijua 100%, mume wangu alikuwa mcha Bwana. Kwa kigezo cha uchaji wa mume wangu, Yesu ingilia kati, hakikisha haya madeni yanalipwa na hawa watoto wanaendelea kusoma. E Bwana, sina kigezo kingine, kigezo nilicho nacho ni kimoja tu, mume wangu alikuwa mcha Bwana. Tumia huo uchaji, maana imeandikwa, ina thamani kubwa sana mauti ya wacha Bwana, maana imeandikwa, nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki mchaji ameachwa na Bwana, wala watoto wake kuomba chakula. Huyo mwenye haki atakuwa mfadhili, tena atakopesha na watoto wake watabarikiwa. Hata kama mwenye haki amekufa, mauti yake ina thamani mbele za Bwana. Bwana atatazama ule uchaji, na nafasi ya uchaji italipa madeni. Nafasi ya uchaji itahakikisha imesimamia vision za watoto. Umebarikiwa, mlango wa Israeli, mlango wa Haruni. Mmebarikiwa ninyi na vizazi vyenu kwa sababu ya uchaji, uchaji, uchaji. Nafasi ya utumishi sio ndogo kama unavyoweza kufikiri. Unaweza ukachukuliwa na Bwana, watoto wako wakafadhiliwa na Bwana baada ya wewe kuondoka kwa sababu ya utumishi uliomtumikia Bwana wakati wa uhai wako. Oh. Usichukulie wepesi mzee Mari. Usichukulie wepesi nafasi ya uwenyekiti aliyokupa Bwana. Siku moja Bwana anaweza kukupenda ukiwa na miaka 100. Lakini utumishi uliomtumikia Mungu kwenye madhabahu hii ukawahifadhi watoto, ukabadilisha tabia zao, wakashangaa kuna mabadiliko, na mabadiliko wanashindwa kuelewa where are they coming from. Lakini kumbe mabadiliko yametoka kwenye maiti ya mtu aliyekwisha kufa kwa sababu tu alikuwa mchaji. Ndio maana nimesema katika maombi yako tumia nafasi ya uchaji kumzungumzisha Bwana juu ya watoto wako, maana amesema watoto wa wacha Mungu na wao watabarikiwa. Sijajua 2022 kuna kitu gani, ila nachokijua 2022 kuna maombi hapa. Mwambie Bwana, watoto wapo kule, mimi niko hapa, mimi niko hapa, mimi niko hapa. Kwa kigezo cha kuwepo hapa, fanya kitu Bwana, ada ipatikane. Fanya kitu Bwana, vision zao zisiharibiwe katika ulimwengu wa roho wala katika ulimwengu wa mwili. Fanya kitu. Kwa kigezo gani? Cha utumishi. Inaweza ikakusumbua sana kwamba Mungu hatubariki kwa vigezo, lakini Mungu anatumia vigezo pia kutubariki. Wewe unachanganyikiwa nini? Si Biblia inasema Mzee Mari, mume wangu amekufa, na wewe unajua kwamba mume wangu alikuwa mcha Mungu. Sasa tunadaiwa madeni, yasipolipwa hawa watoto wanaenda kuwa watumwa wa watu, na kuomba unikumbuke. Elia hakuuliza chochote, mama una kitu gani? Nilikuambia God can do something from nothing, ila ili akuongeze he cannot do nothing something from nothing. Akamuuliza una kitu gani? Narudia tena, Mungu anaweza kufanya kitu pasipo na kitu, ila ili Mungu akuzidishe hafanyi kitu pasipo na kitu. Tunaelewana? Narudia tena, hawajanielewa. Nimekusomesha huu mwaka, nafundisha shule ngumu sana hapa. Mungu anaweza kufanya kitu pasipo na kitu. Wakati Mungu anaumba hapakuwa na kitu. Mungu anaweza kufanya kitu pasipo na kitu, ila Mungu haongezi kitu pasipo na kitu. Atakuuliza mama wa Sarepta, una kitu gani? Na konzi kidogo ya unga na mafuta kidogo. Atakuuliza wewe mama uliyefiwa na mume mchaji, una kitu gani? Sina kitu mimi mjakazi wako, ila mafuta kidogo tu kwenye chupa. Hayo hayo yanatosha kuongeza, hayo hayo yanatosha kuleta double double. Una kitu gani? Una kitu gani? Inawezekana una vitu vingi, hicho hicho kipawa ulicho nacho, mwambie ndani yangu kuna kitu fulani Bwana, ndani yangu kuna kitu fulani Bwana, ndani yangu kuna kitu fulani Bwana, ndani yangu kuna kitu fulani Bwana. Mume ameondoka, lakini ameniachia kiwanja. Hicho hicho kinatosha, kinatosha Bwana kufanya kitu. Ameondoka, hajaniachia gari, hajaniachia kiwanja, ila ameniachia historia ya uchaji. Mume wangu alikuwa mchaji, alikuwa mchaji. Sina kitu ila mtaji ni capital, ni capital. Ameniachia uchaji. Ngoja nisiongee, vitawaumiza. Tufanye mume hajafa, yuko kwenye huduma. Mwambie Bwana, mume yuko kwenye huduma, mke yupo kwenye huduma, huku hamna chakula. Kwa sababu yuko kwenye huduma, fanya kitu hapa, fanya kitu hapa, do something here. Ngoja. Okay. Kumbe Mungu anaweza kutumia nafasi ya utumishi nilio nao kufanya kitu kwa vizazi vyangu. Wasilale na njaa, wasome. Hawana mtu maarufu wa kuwashika, ila mtaji wa uchaji niliouacha kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai utawashikilia. Hawataonewa, haki yao haitadhulumiwa, hawatakosa mwalimu wa kuwatia moyo, hawatakosa mtaji. Itakosekana ada siku mbili tatu, lakini hawatafukuzwa shule kwa sababu ya kukosekana ada, kwa sababu nimechagua kumtumainia Bwana. Ni fungu jema kumtumainia Bwana. Wamebarikiwa wale wamtumainio Bwana, ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika. Oh, wengine wanaweza wasikuelewe. Kumtumikia.
Bwana wakajua ni kitu cha kawaida. Lakini today I wanna tell you, utumishi sio kitu cha kawaida, ni thamani kubwa kupita unavyoweza kufikiri. Endelea kuomba mama, watakudharau na kusema maneno yao, lakini nataka niseme kiwango unachomkaribia Bwana ni mtaji unaotengenezea vizazi vinavyofuata. Ndio maana wanaitwa ukoo wa kichungaji, kwa sababu kuna mwanzilishi alikuwa mchungaji, ule uchaji ukatengeneza mchungaji mwingine, mjukuu naye akawa mchungaji na kitukuu akawa mchungaji, kwa sababu ya mtu wa kwanza alitengeneza mtaji wa uchaji. Mume wangu amekufa, lakini mnajua kama alikuwa mcha Bwana, na kwa sababu hiyo Elisha, na kuomba umwambie Bwana ya kwamba hatuhitaji kuaibika kwa sababu ya uchaji wa aliyekufa. Hatuhitaji kuaibika hapa. Mama, una shilingi ngapi? Sina, na mafuta kidogo. Kuanzia leo hautakuwa mjane asiye na biashara. Mafuta haya yaliyopatikana, nenda sokoni, na wewe utaanza kulipa na kodi TRA, na wewe utaanza kuamka asubuhi unaenda kazini, kauze mafuta hayo, yatakayobaki yatakuwa ya kwako kwa ajili ya biashara, na mengine utakayouza ni kwa ajili ya kulipa madeni. Mungu hajawahi kumsahau mwenye haki. Watoto kabla hawajafikia hatua ya kuombaomba, uchaji huwa unakumbukwa, kwa sababu ni ahadi ya kubariki kwa sababu ya uchaji, sio kigezo kingine. Sasa nimejua ya kuwa Ibrahimu unamcha Bwana. Kuna tathmini nimeifanya, imenifanya nijue kuwa wewe ni mchaji. Nilipokuambia utoe sadaka ya mzaliwa wako wa kwanza wa pekee, haukunizuilia, ulinipa mwana wako wa pekee. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 15. Malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia hivi. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Kwa hiyo sio maneno ya malaika, ni maneno ya Bwana kwa kinywa cha malaika. Malaika anasema nimeapa, nimeapa, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umenitendea neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibariki, kwa sababu umetii sauti yangu. Wale waliokuwepo siku ile nazungumza juu ya uchaji wanaelewa hapa. Uchaji ni watu wanaosikia sauti ya Bwana, watu wanaotii neno la Bwana, watu wanaotanguliza kipaumbele cha Bwana kwanza. Hawa ni wachaji, ni wenye haki, wanaomba pasipo kuchoka kwa uvumilivu. Sikiliza, Biblia inasema Mungu alipomjaribu Ibrahimu amtoe mzaliwa wake wa kwanza Isaka, Ibrahimu hakusita. Alfajiri ilipofika akampeleka kwenye madhabahu. Palikuwa parefu zaidi, Biblia inaeleza. Alipofika akawa tayari kumtoa sadaka ya kuteketezwa. Bwana akasema, sasa nimejua, usifanye chochote, sasa nimejua ya kwamba unamcha Bwana, ya kwamba unamcha Bwana, kwa sababu hukunizuilia mwana wako wa pekee. Sasa nisikilize, kama kukubariki, hiki ni kiapo, hiki ni kiapo, sio patano la kawaida, hili ni patano la Mungu. Ulishawahi kumuona Mungu anaapa kwa ajili ya maisha yako? Ulishawahi kumuona Mungu anaapa kwa ajili ya vizazi vyako? Ulishawahi kumuona Mungu anaapa kwa ajili ya uchumi wako? Ogopa mtu ambaye Mungu ameisha apa kwa ajili ya vizazi vyake. Utapigana na huyo mtu, hutaweza hata siku moja. Utajaribu kung'oa kizazi chake, hutaweza hata siku moja. Ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa sababu kuna kiapo na kuna agano mle ndani. Ni nini kilichofanya kuna baraka zikamiminika? Kwa sababu unamcha Bwana. Sasa nimejua ya kuwa unamcha Bwana. Kama kukubariki nitakubariki, na uzao wako watamiliki malango ya adui. Tena nitakuzidisha kupitia uzao wako, mataifa yote yote watajibariki. Biblia haisemi kupitia wewe, inasema kupitia uzao wako mataifa yote yatajibariki. Maana yake nini? Uchaji wa Ibrahimu unatengeneza baraka.
Baraka kwa watoto, na kutokana na baraka za watoto ulimwengu mzima unajibariki kutoka kwa watoto. Gharama ya baraka kwa watoto iliingiwa na Ibrahimu. Uchaji wa Ibrahimu ulitengeneza future ya watoto. Hawatuelewi watu hapa. Tunaomba juu ya watoto siku 40, wanafikiri tunapoteza muda. Gharama tunazofanya, tunaacha kila kitu, tunakuja jioni hapa. Watoto wetu hawatakuwa mikia, hawatakuwa mikia. They will never fail. Hawatakuwa mikia. Madhabahu itabadilisha matokeo, madhabahu itabadilisha mifumo, madhabahu itabadilisha ulimwengu wa roho, kwa sababu unamcha Bwana. Sasa nimejua ya kuwa unamcha Bwana, kama kukubariki nitakubariki. Maana yake uchaji ulifanyika mkondo wa kuachilia baraka juu ya vita za vizazi au watoto. Anaposema na vizazi vyako vitamiliki malango ya adui, maana yake kuna malango ya adui ambayo yangeinua vita kwa watoto, lakini ilishindikana kwa sababu wamebarikiwa wale watu. Wewe unawachukulia watoto wako kawaida. Nikizungumza watoto ni mbegu, hujui tu. Unisikilize, kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Biblia inazungumza juu ya ujauzito wa mama mmoja anaitwa Rebeka. Alipokuwa mjamzito, watoto wakaanza kupigana tumboni. Akasema bora tu nife. Kama Mungu nimekuwa tasa muda mrefu, leo amenipa watoto, silali usiku wananitesa, bora tu nife. Isaka akasema no, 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 no. Ngoja nikazungumze na Bwana. Alipoenda kuzungumza na Bwana, Mungu anamwambia hivi, anateseka mke wako kwa sababu kule ndani kuna mataifa wawili. Hasemi kuna watoto wawili, anasema kuna mataifa mawili. Hasemi kuna watoto wawili, anasema kuna mataifa wawili. Tena anasema kuna kabila mbili, kuna kabila mbili. Hasemi kuna watoto wawili, anasema kuna mataifa. Unawaona watoto wako ni wa kawaida, lakini nataka niseme kuna uinjinia ndani ya mtoto wako, kuna uaskofu ndani ya mtoto wako, kuna umeneja ndani ya mtoto wako, kuna utajiri ndani ya mtoto wako. Kama kuna mataifa, lazima vita itainuka. Shetani asingetaka mataifa yaweze kuzaliwa kutoka kwa watoto wako. Ndio maana vita ni kubwa, lakini huwezi kushindana. Lazima mataifa yatazaliwa, maana hao wamebarikiwa kutoka kwenye uchaji wa babu yao Ibrahimu. Utafaiti juu yao, lakini hautafanikiwa. Wewe unawaona watoto, ila mimi naona mataifa kutoka kwa watoto wako. Wewe unawaona watoto, mimi nawaona walimu kutoka kwenye nyumba yako. Nawaona wafanyakazi kutoka kwenye nyumba yako. Nawaona wahubiri kutoka kwenye nyumba yako. I can see something in you. Ninaona kitu kutoka kwako. Wengine wanakutazama tu, wanaona weusi ulionao, wanaona ufupi ulionao. Mimi naona utumishi, naona utumishi zaidi ya weusi, naona utumishi. Kuna vitu mnaviona vya nje. Kama ungetazama rohoni, ungeona vitu vya thamani ndani ya watoto, usingenyamaza kimya. Uchaji, uchaji. Mzee Mari, namalizia. Naweza nikawapasua watu vichwa kidogo hapa. Nikiwasemesha, unaweza ukawa hujaokoka ila ni mcha Mungu. Itawaumiza kidogo. Unajua kwa nini nimeamua kuzungumza hiyo kauli? Ndani ya uchaji Mungu anaendelea kumtengeneza mtu. Kornelio alikuwa mcha Mungu ila alikuwa hajaokoka. Na kwa sababu hiyo Mungu akamtuma Petro ili akaachilie na wokovu, ili akae mbinguni. Kwa nini nasema hivyo mchungaji? Tuna watumishi wa Bwana hapa, mahusiano yao na Bwana sio mazuri sana, lakini wanajitoa kwa Bwana muda wote kwa kila kitu. Kutokana na huo utumishi hawatakufa kiholela. Lazima kuna neema ya wokovu itapita kwao, na kwa sababu ya ule utume wanaofanya kwa Bwana, hata wakiondoka familia zao zitaendelea kuitwa wakina Lema matajiri tu, zitaendelea kuitwa hivyo hata mkikataa, kwa sababu ya utumishi. Endelea kumtumikia Bwana. Kuna mbegu unaiacha ambayo sio kwamba mpaka ufe. Kabla hujafa utaona kuna vitu vinazaliwa kutokana na maombi ya siku 40. Wafanyabiashara, hatupotezi muda hapa, tunatengeneza uchaji, na kupitia uchaji kuna mkondo wa baraka kwenye madeni tulio nayo. Hatutaaibika. Atamtuma Elisha, atatuma msalaba, atamtuma malaika, atazungumza. Oh, wakulima, tuko hapa siku 40, hatupotezi muda. Usiangalie Mawingu, usiangalie upepo. Asubuhi nenda kapande, jioni usizuie mkono. Tazama Bwana, tazama uchaji. Kwenye huo uchaji umeacha kila kitu, umetoka shamba, umechoka, lakini umekuja kumtafuta Bwana. Hayatakuwa ya bure maneno haya, hayatakuwa ya bure maneno haya, hayatakuwa ya bure maneno haya. Utapanda kwenye ukame, watashangaa unavuna, hawajui kwa nini. Kwa sababu ya morning glory, kwa sababu ya siku 40, kwa sababu ya utumishi unaomtumikia Bwana, kwa sababu ya sadaka ambazo unamtolea Bwana. Haujamzuilia sadaka ya pekee ambayo unayo, ulibakiwa na hiyo hiyo, lakini ukasema Yesu kwanza. Hiyo heshima, hiyo heshima ya kuwa na mtoto mmoja alafu ukampa Yesu, oh. Haitakuacha kama ambavyo ulivyo. Hata kama sasa hawakuelewi, baadaye watakuelewa, watakuelewa. Hiyo heshima ya kuwa na Isaka tu, alafu kamwambia Bwana mchukue. Anasema sasa ninajua ya kuwa unamcha Bwana, kama kukubariki nitakubariki, kama kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako watamiliki malango ya adui, na dunia nzima watajibariki kutoka kwenye vizazi vyako. Ni kizazi cha waliobarikiwa. Mume wangu amekufa, lakini alikuwa ni mcha Bwana. Tuna madeni hapa yanataka kutuua, tuna madeni hapa. Fanya kitu Bwana, fanya kitu Bwana, fanya kitu. Hawezi kunyamaza. Elisha, uko wapi kwenye ziara za utumishi wako? Kuna mama mmoja yuko mahali, ni mume wa mcha Bwana, nenda kamtembelee. Mama yule ajui Elisha alipita pale, hakupita kwa bahati mbaya. Sijawahi kumuona mwenye haki. Mwenye haki ameachwa na Bwana, hajawahi kuachwa, hajawahi, hajawahi. Endelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu, hata kama sisi hatukuelewi. Hata Sara asingemuelewa Ibrahimu, asingemuelewa. Unajua muda mwingine watu wanafikiri umekosa kazi, eh? Wanajua hauna shughuli za kufanya, lakini wewe unajua unachokifanya, kwamba shughuli zina nafasi yake, Bwana ana nafasi yake. Nitastopisha shughuli, nitasogea kwa Bwana. Hao ni wacha Mungu, hao ni wacha Mungu ambao wako tayari kupaki shughuli zingine wapate nafasi ya kusikia Bwana anasema nini. Ho!